Okay, welcome to Kokos TV, number one African online TV, ambapo leo niko na Isaak Mkenya ambaye ni comedian kutoka Kitale, na leo nimebahatika kukutana naye hapa tuweze kuongea mbili tatu kuhusu chani yake ama maisha yake katika comedy, na atuambie alianzia wapi na amefikia wapi katika comedy yake. So leo nashukuru Mungu kwa sababu tuko naendelea tu kusubscribe pale Kokos TV Kenya. Make sure na subscribe, make sure na follow pale kwa YouTube, make sure na follow pale kwa Facebook, pale kwa Twitter na IG, kila mahali Kokos TV Kenya, na tutakuwa pamoja. So wacha nimkaribisha aweze tueleze majina yake kamili na kama alianzia wapi kwenye hii mambo na comedy na nini ilimpea hari ya kufanya comedy katika ile kutafuta. Karibu sana.
Asante sana Kokos TV eh?
Kenya ya.
Kokos TV Kenya, the number one online TV, si ndio? Mimi wa Kenya wengi wananijua kama Mkenya Isaak SevenMilion eh? Lakini majina yangu ya pale kitambulishoni ni Isaac Sichei. Mimi natoka Trans Nzoia County, Kitale, na mimi nafanya kazi ya usanii, na kama jinsi umesema nieleze nilianzia wapi, mimi nimeanzia kitambo nikiwa mchanga, nimeanza kuigiza pale kanisani, tukatoka kanisani tukaigiza shuleni, shule ya sekondari, tukaenda chuoni college, tukafanya maigizo na tukaendelea tu. Kwa hivyo nilianzia kanisani, nikaingia shuleni, nikaingia shule ya msingi, shule ya upili, college, tukatoka tukaigiza huku nje na vikundi vya waigizaji kuanzia pale Kitale, kikundi moja kinajiita Mantix Theatre, na kutoka pale nikajiunga na kikundi cha waigizaji walikuwa na act mambo ya vitabu hivi vya fasihi shule ya upili. Kundi moja kule Thika inajiita United Jumbos Theatre, tukaigiza set books, literature, fasihi Kenya hii tukazunguka. Alafu baadaye sasa nikaamua niingie online, nikaanza kufanya video pale YouTube, pale Facebook, na hapo ndio niko sasa. Tunafanya kitu inaitwa clean content, Facebook na YouTube eh? Yes.
Okay, hizo content unazozifanya pale YouTube ama Facebook, ile video ya kwanza ama content ya kwanza ambayo ulifanya ukaona hii sasa at least nimejulikana, ilikuwa mwaka gani?
Kuna video nimefanya 2017 kama sijakosea eh? Kuhusu mambo ya watu wa Nairobi wakikuja nyumbani Disemba, kutoka Nairobi wamekuja nyumbani Krismasi Disemba. Kuna maringo fulani kidogo kidogo ya watu wa Nairobi wanakuja nayo, wanasema oh, kututumatuma, wanatritiwa vizuri pale, wanalishwa sehemu safi ya kuku. Nilifanya hiyo video ya watu wa Nairobi na ikasonga kabisa, ikasonga ikatrend eh. Na pia video ingine nimefanya pale tu 2017 kuhusu mambo ya KDF recruitment eh. Unajua mimi nimetaka kujiunga na jeshi miaka mingi na nimeenda, lakini miaka mingi hizi nimekuwa nikienda recruitment sijawahi faulu. Kwa hivyo nikafanya video moja kuhusu afisa mmoja wa jeshi ambaye alikuwa anasimamia ile recruitment ya jeshi pale Kitale, na licha ya sisi kutofaulu ile siku kuchaguliwa, alituongelesha vizuri na akatutia moyo, akatuambia msikufe tamaa. Kuna wakati mwingine ile video ili trend sana na Wakenya wengi hata saa hizi wananitambua kutokana na hiyo video, na wengine wananitambua kutokana na video ya watu wa Nairobi.
Kuna siku ulifanya video fulani hapo ukasema kwamba Kitale sihami, Kitale siendi Nairobi.
Yes.
Ukaanza kuongelea sasa wasanii ambao wanatoka vijijini wakienda huko, na ukasema nani atapaki huku chini. Nini kufanya ukaanza ukasema kitu kama hiyo?
Naona umenifuatilia sana eh? Wewe ni fan wangu, si ndio?
Sana sana.
Asante. Unajua hizi wakati serikali ama Wakenya waliamua tuwe na kitu inaitwa devolution, tuwe na counties. Resources ilikuwa kwamba itoke national government ikuje huku kwa ground, mambo ifanyiwe kwa ground, si lazima tuende Nairobi ndio mtu afaulu. Unaweza faulu tu ukiwa kwa ile county. So mimi kufanya ile video kusema sitatoka Kitale ilikuwa kuwatia motisha, kuwatia moyo wale wasanii wa pale Kitale wasione kwamba ni lazima wao waende Nairobi ndio wafaulu, wanaweza anzia pale. You can just, opportunity iko tu kuna wewe hapo, you have just to open your eyes deeper, deeper, ile macho ya ndani uone kwamba kuna opportunity Eldoret, kuna opportunity Kitale. Kwa hivyo nilikuwa naambia wale watu wa Kitale tuanzie hapa, tujenge Kitale, tufanye kazi na wana Kitale, tufanye kazi na investors wa Kitale. Kwa hivyo, kwa sababu sisi sote tukianza usanii na twende Nairobi, investors wanatoka Nairobi siku hizi wanakuja kujenga Kitale, supermarkets zinakuja Kitale. They need to work with us, we are influencers. So tujijenge pale, investors wakubali kufanya kazi na sisi na tutajulikana tu. Si mimi Mkenya nimejulikana kutoka Kitale, dunia nzima, Kenya nzima inanitambua tu. As long as unajua mtandao, ukiweka kitu mtandao, hata ukiwa kwa shimo, so long as kuna network, mtu ambaye ako nje ya Kenya Bado atakutazama. Mtu ambaye ako Mandera, Nairobi, bado atakutazama. So si lazima ukuje Nairobi ndio ujulikane.
So kuna ule kijana pale labda amejianzisha tu kuwa comedian ama ni content creator. Unaweza muadvise aje mwenye ako pale Kitale, ako pale Baringo, ako Turkana, unaweza muadvise aje labda akili yake anajiambia hapa nikitoka hapa ndio nitafaulu, labda nikienda Nairobi, Mombasa ndio nitafaulu?
Ha, mimi namwambia wewe anzia pale. Anzia pale Turkana, anzia pale Kitale, Bungoma, Kisumu, Kakamega, anzia pale Mandera. Wale watu wa Mandera tu, wale ndio watu wako. Anza kuunda content safi. Mimi na advocate sana tufanye clean content. Content ambayo ina relevancy. Tuache hii clout chasing hii. Tufanye content ambayo ina relevancy. Miaka 10 baadaye hata mtu akija kuona, mzazi na mtoto wake wakiona, ina make sense. So wewe anzia pale, fanya content safi, watu wataanza kukuappreciate kutoka pale, kufanya kazi nzuri na investors wa pale, na utakuwa tu mbele. Alafu usisahau kwamba ukishutia video Kitale ama Mandera ama Lodwar ama West Pokot, uweke mtandaoni. Sio watu wa West Pokot peke yake wanaona, ni watu Kenya nzima, watu kutoka tabaka mbalimbali, watu kutoka diaspora. Mimi nina fans wa diaspora wananisupport sana. Nina fans kutoka Kenya hapa wananisupport sana. Hata wale watu tu, watu wengine ni wa Kitale lakini hawaishi Kitale, wako nje ya nchi, wako Nairobi, so they will still support you. Anzia pale ukisonga mbele. Saa hizi fans wenyewe watademand uanze kuwatembelea kwa hizi counties. Wenyewe watademand kuja ututembelee Nairobi, kama jinsi mimi nafanya hivi sasa, si umeona? Mimi natembea sasa counties, nimekuwa Nairobi, nimekuwa Eldoret, nimekuwa Nakuru, naenda Bungoma hivi karibuni. Kwa hivyo fans wenyewe watademand uanze kuwatembelea, but anzia pale.
Okay, kwa yule kijana pale ambaye labda ni comedian ama ni content creator ambaye yuko pale. Yeye anataka leo akiweka video kesho aamuka asubuhi kama ametrend. Unaweza muadvise aje juu vijana wengi wamekuwa na ile pupa ya kutaka kutrend haraka?
Ah, hiyo haiwezi, hiyo haiwezi. Usanii inahitaji patience, usanii inahitaji kujitolea, usanii inahitaji time, usanii inahitaji discipline, eh? Usanii utaanza leo na utrend. Okay, kila mtu ana bahati yake. Lakini unajua Kenya hii ukifanya content imenyoroka mzuri safi ambayo uko tu clean clean, it will take you time. Hiyo ndio society yetu iko namna hii. Lakini saa hizi Mkenya akitembea town hii ya Eldoret na boxer nita trend. Ama ikisema kwamba Mkenya ame divorce na bibi yake nita trend. Kwa hivyo nyinyi fanyeni kazi safi, it will take time, but clean is good, clean is cool. It will take you time, but wakati mimi nasemanga wakati wake, wakati wa Mungu atatenda, uta trend. Na mimi nataka wasanii ambao wanaanza mtrend kwa njia safi, msitrend kwa mambo chafu chafu. So patience, it takes time, it takes sacrifice, usiku na mchana, it will take your resources. Utatumia pesa kuzunguka kuunda content, but at the end of the day it is worth it. Yes.
Okay, labda kwa neno lingine labda ningekuuliza wale labda miaka ambazo zinakuja. Wewe sasa ni msanii ambao umejulikana Kenya.
Yes. Yes.
Kwa miaka ambazo zinakuja kama content creator, unaona content creation ikiwa mahali gani?
Yes.
Juu sasa content creation ndio imetake industry ya online. Wewe unaona ikiwa wapi?
Miaka ambazo zinakuja kuanzia mwaka huu wa 2021 kusonga mbele, ikiwa sisi wasanii tutafanya kazi safi, clean content, then kuna future, kuna hope ya content creation. Hiyo ndio kazi sasa, kwa sababu everything you see around is content creation. Barabara zikijengwa, hiyo ni content. Nyumba zikijengwa, hiyo ni content. Mahindi ikivunwa kwa shamba, hiyo ni content. Kanisani wahubiri wakihubiri, uimbaji, everything is content. Watu wanaosha magari, wanaonyesha jinsi wanaosha magari. Everything is content, na hiyo ni kazi. Kwa hivyo tukifanya kazi safi, tuweke pale mtandaoni, miaka 10, 20, 30 baadaye, wasanii wetu content creators tutakuwa na relevancy na itakuwa imetuajiri. These brands watatuamini, eh? Mimi nasema kwamba hivi miaka ambayo inakuja hapa mbele, hizi brands ambazo wanatupatia kazi ya kuinfluence products zao hawatakuwa wanapatia wasanii ambao wanafanya clout chasing. Sijui kama naelewana. Kama wewe unafanya clout chasing, hizi brands hawatakupatia kazi kwa sababu wataona wewe unadanganya, unadanganya. Mbona ufanye clout chasing ndio ukuje uendorse product yangu? So miaka ya mbele usanii na content creation itakuwa imeshika kasi sana ikiwa tutafanya kazi safi kuanzia saa hii, na itaajiri vijana wengi sana kazi. Hatutakuwa tunakaa hapa tukisema serikali tupatie kazi, tutajiajiri kazi na pengine serikali tusaidie tu mambo ya tax kidogo, wasanii ambao wanafanya kazi pale mtandaoni tusikatwe sana, na kila mtu atakuwa anajitegemea.
So we unapinga hawa wasanii ama au macomedians ambao saa zingine unawapata wametoa, sitaki kuwataja hapa, lakini unapata saa zingine wametoa manguo, wengine wametembea uji ile tu Kufanya ni kama wana create content, lakini ukiona ni kama inakuwa kuna siku hata kuna msimamizi wa maneno za content alimpinga kabisa, wewe unawapinga kabisa watu.
Yes. Hiyo mimi nawapinga kwa sababu mimi kama nina sabuni yangu, nataka wewe kama msanii, kama Kokos Online TV Kenya, ukuje uinfluence, uadvertise wa Kenya. Kwa nini nidanganye nimeanguka na gari, ni trend the whole week, 2 weeks ati Mkenya amepata accident na gari na trend the whole week na ni uongo, alafu kesho unakuja unanipatia product yako na endorse? Hiyo, that is fooling consumers, that is fooling your clients. Kwa hivyo mimi nawapinga na mimi naomba Mwenyezi Mungu na nafsi yangu inisaidie sana nisifanye mambo ya clout chasing ndio ni trend. Mimi wacha nifanye kazi yangu polepole. Wacha genuine brands wakuje wanipatie kazi niwafanyie. Na mimi naambianga brand, kama wewe una supermarket, una kampuni ya kuunda simenti, kubali kugrow na mimi. Naweza kuwa nina followers wachache, followers maybe 50,000 ama 10,000 ama 100, but if you accept to grow with me, nurture me to grow pamoja, let us start small and grow big. Itafikia mahali you'll be proud. Because Wakenya itafikia mahali watachoka na uongo. Watakuwa naona tu wewe unafanya fanya hivyo, wanajua ah, hii ni kwendeni huko na product yenu, kwendeni huko na clout chasing yenu. Kwa hivyo mimi nawapinga kabisa kabisa without fear of contradiction.
Okay, endelea kusubscribe pale Kokos TV Kenya na umake sure una click ile button mpaka inalia. Tunaendelea kuwa hapa na Isaac Mkenya ambaye ni comedian kutoka Kitale. Okay, saa hizi wakisema saa hizi Isaac Mkenya kuja ungana na wanajeshi ama kuungana na kikundi cha jeshi, utaingia?
Yes. Ah, mimi wakikuja kwa sasa mimi nitaenda kwa sababu mimi naamini jeshi ya sasa, Kenya Defence Forces ya Kenya ya sasa, it has gone digital. Wewe umeona juzi jeshi wamefungua radio station yao, wamefungua TV station yao, wana participate kwa mbio, wana participate kwa michezo, kuna watu wanahitajika kule, walimu, nini, creatives. Jeshi, the future of the Kenya Defence Forces is creativity, is innovation. So wakisema Mkenya kuja hapo, tuende huko ndani ukuwe mwanajeshi, mimi nitaenda kwa sababu najua sitakosa nafasi kule kwa mambo ya communication kule, nitajikuta tu nikiweka bidii nitakuwa niko ndani kwa communication. Wewe huoni kwa jeshi wakati ya tuna enjoy, wakati wanapiga parade, kuna MC hapo anapiga, Mwandamwiro anapiga speech safi sana, anafanya UMC safi. Hiyo ni talent, hiyo ni talanta. Huwezi fanya hiyo kama una talent na ujasiri. Kwa hivyo unaweza kuwa mwanajeshi na bado pale ndani wewe huoni Maroon Commandos. Juzi wakati ya corona jeshi si wametoa wimbo ya kuambia watu mjichunge na corona. Hiyo ni talent. Kwa hivyo wakikuja saa hii sitafikiria mara mbili. Ambia hao wanipe kazi.
Okay. Okay, tukiingia pale kwa yule kijana labda ana watch pale, anaona tu labda unatupa pale contents na ajui hiyo after all what is the impact of the online. YouTube inalipa?
YouTube inalipa. Ukifikisha subscribers 1,000, ufikishe watch time 4,000, una monetize, una apply for monetization, alafu you'll be paid kupitia ile watch time, eh? Kupitia ile watch time ambayo unatazama, watu wanatazama. Mimi nikipost video yangu ya dakika 10, we watch for 2 minutes, we are watch 30 seconds, we are watch 1 minute, hiyo watch time inashikanishwa, alafu sasa utakuwa unapata kulipwa. Ile adverts zitaanza kucheza kwa videos zako pale YouTube, then utaanza kulipwa. It is a whole process, eh? Na wale wako sharp waingie Google, wa Google how you make money on YouTube. Sinakuwa namna hiyo. Facebook pia inalipa. Facebook pays you through adverts, eh? Kama wewe uko na supermarket unaniitia, mimi nakuja na advertise. Uko na boutique unaniitia, nakuja na advertise, naweka kwa page, unanilipa. That is how you make money. Na pia ukiwa msanii unaweza itwa UMC ufanye nini nini, you make money through all those stuffs.
Okay, neno la mwisho tunapoenda kumalizia. Kuna Mkenya labda aelewi hizo vitu ambazo, ama kuna kijana pale ambaye labda aelewi hizo vitu ambazo unaongelea na labda angetaka kutafuta advice kutoka kwako. Kuna maybe social media ambazo umewekea wale vijana wa Kitale ambao labda wangetaka kujua kuhusu comedy, wangetaka kujua kuhusu social media, wako na blog mahali lakini waelewi. Labda kuna mahali wanaweza kukupata.
Mimi kwa sasa unajua nina followers Kenya nzima. Mimi naishi Kitale lakini nina followers Kenya nzima, vijana, wazee, wasichana, akina mama. Kwa hivyo wale wananipata YouTube @MkenyaIsaac SevenMilion, ukiingia pale Facebook @MkenyaIsaac SevenMilion, niko pia Instagram @MkenyaIsaac pale IG. Juzi nimeingia TikTok @MkenyaIsaac, niko Twitter kidogo @MkenyaIsaac. Kwa hivyo apart from wao kunipata pale social media, Pia ninakuwa na mpango mwaka huu nilijaliwa kufanya moja, tunakuwa na ile workshop, eh? Ile workshop tunaita wale upcoming wasanii, wanakuja pale tunachambuana. Hey, yes, nimekuona ndugu, asante. Wasanii wanakuja ambao wanaanza, ambao wamekuwa kuwa wana experience, tunasaidiana vile mtandao inasonga, how you can make money, how you can go about kwa hizi streets ya YouTube, Facebook na Instagram, si ndio? Kwa hivyo naamini next year tutakuwa na workshops nyingi na tutakuwa tunaalika wasanii, tunashirikiana na watu kama nyinyi kutoka Eldoret, tunaalika watu wa Bungoma, tunakuja pale, wale wako na followers wengi tayari wanaunda pesa, watuambie walifanyaje, wale clean. Hatutaki watu wa clout chasing, hapana. Mimi sifanyi kazi na watu wa clout chasing. Kwa hivyo next year tutafanya mambo mengi ya kuhamasisha wasanii kuhusu hii kazi ya clean content.
Okay, neno lako ya mwisho pale kwa Kokos TV ungewaambia aje?
Mimi kwanza naambia fans wa Kokos TV wa subscribe pale YouTube channel yako, waingie Facebook wa follow, na kama nambari yako ya simu iko hapo wakupigie, wakuite, wafanyie mahojiano moja mbili tatu. Support huyu kijana anafanya clean content. Mimi singekuja interview yako kama wewe ningekuwa naona unafanya kazi chafu chafu ya kutembea uchi na kwa kuadvocate vitu chafu chafu huku nje, ukabila na nini na nini na ubaguzi wa rangi, dini nini. So wakusupport kazi yako, we na ukuje ujulikane Kenya mzima kwamba unafanya kazi nzuri. Pia ndawaambia kwamba asanteni sana Wakenya kwa kunisupport kwa Facebook page yangu, YouTube, wapi wapi. Facebook tumeingia followers 100,000 na kitu. Pale YouTube bado tunasonga. Kwa hivyo asanteni kwa support yenu. Mungu awabariki sana. Mzidi kusubscribe kwa channel yangu, mzidi kunifollow, mzidi kunipigia simu, na sana sana msupport huyu kijana. Muanze na yeye kama jinsi mlianza na mimi. Yes.
Nimeshukuru sana Isaak Mkenya, na endelea kusubscribe pale Kokos TV Kenya na make sure na click pale na kila kitu itakuwa sawa, na wapenda sana.
Asante. Karibu Kitale.
Thank you.
Sawa.
Kitale takuja huko.